Mzima. Kuvaa sketi ya solo kama ulivyo darasa.
Unahisi labda ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe unakipenda kwa hao content creator, ukiachana na hizo mambo za kusema sijui wamezusha hichi na hichi na nini, kitu gani wewe special ambacho waga unakipenda bana, unasema ah, huyu content creator wangu kwangu mimi aisee ni special sana?
Mimi napenda mtu afanye kazi, ajitume. Kazi yake mtambulishe kuliko vituko. Fanya kazi kutambulishe kuliko vituko vyako. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya kazi mimi nampenda. Anajituma, anapambania ndoto yake, anapambania ugali wake, anapambania kesho yake. Mimi kwangu respect. Na nampenda sana.
Dokta, umekuwa ni miongoni mwa wafalme wa vipindi vya mchana ambavyo unazungumza sana na jamii, unaielekeza jamii, na jamii kusema ukweli pia kuna nafasi ambayo inabadilika kupitia wewe. Nikupe hongera kwanza kwa hili.
Shukrani sana kwa sote pia, moja pia kwa msikilizaji na wewe pia. Mimi muongeaji lakini msikilizaji. Tunda njoo, Tunda kudai maokoto yangu.
Endelea vipindi hapo.
Usinipe maiki ya kweli bwana nikaongea ikaonekana kudai hela. Tunda mani.
Tutamani
Mimi ndo meneja yake.
Mbele yangu.
show umeionaje? Ametoka kushuka kwenye
Wewe ni legendary na hajashuka mpaka leo. Mwangalie Tunda yule unamjua wewe na Tunda huyu leo. Utaona bado yuko pale pale. Lakini cha pili angalia performance yake. Sawa?
Energy.
Perform energy. Unaona kula kula kokoto, kula kokoto, kula kokoto msanii wangu. Vitu murwa murwa.
Murwa. Legiza kovi.
Sauti, utofauti wa Tunda na watu wengine. Wengine wanaimba kama wanakabwa. Unaona vizuri?
naimba kama
Wanakabwa. Lakini angalia Tunda. Unamwona sauti yake unavyomsikia wewe. Ndio mpaka leo hivyo ndio icon ya Tunda. Kwa ni vitu vilivyo usifananishe.
Hapa interview.
Haya nakuja kuchukua hela yangu. Maana siwezi kuongelea bure. Kazi na dawa.
Okay, tuzungumzie swala la Paula na Marioo. Of course katika wiki iliyopita hapo ni swala ambalo limemake headlines sana, ile baby shower na nini. Lakini pia tumeona juzi kama sio jana Juma Lokole amelipitisha kwamba yeye sasa hivi bana, yani hilo swala la ndoa, yani yeye wasipo ikifika mwezi wa 11 hajafunga ndoa yeye anaondoka Instagram. Wewe kama wewe, maono yako kwa hii couple unayoiona sasa hivi, unahisi kuna ndoa hapa?
Marioo anamuoa Paula. Anamuoa.
kwa mjomba kama mjomba.
Mjomba wa Paula. Mimi ndo mjomba wa Paula. Yule Juma msimsikilize sana. Mimi ndo mjomba wa Paula. Kwa hiyo Marioo anamuoa Paula. Na jambo zuri na kitu unaona mpaka Pre-Funk. Pre-Funk apendagi vitu vya kipuzi. Mpaka Pre-Funk kuja ku show love kwamba Marioo ashapata protocol zote za kifamilia. Kwa anamuoa.
Okay, kuna mambo yakawa yanazungumziwa mengi sana ukiachana lakini pia na hii ndoa ya Paula, lakini tumzungumzie Harmonize sasa kidogo. Harmonize amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana make headlines sana kulingana na vitu vyake anavyofanya.
Mbunifu. Mbunifu.
Last time tuliona anasema kwamba alimfananisha Mungu na mwanamke, na ile make headlines sana. Kwa upande wako hiyo ikoje?
Sasa hivi tubaki kwenye kiimani kwa sababu wapo viongozi wa dini wenye imani waweza kuzungumzia. Kwangu mimi sitaki hata niliguse kwa sababu naweza pia mimi nikawa mkosefu pia na sijakamilika. Lakini tuache viongozi wa dini wenye kuijua dini, wenye imani wabaki nalo hilo ambao wao na mamlaka kuliongelea. Huwezi kujua, labda siku labda alikuwa ameamka vibaya kwa kukosea kwa mwanadamu amekosea, lakini kila mtu kama alivyosema na mtazamo wake. Huwezi kuingia kwenye akili ya mtu, ufahamu wa mtu kajua. Kwa hiyo tuache nao viongozi wa dini wadili nalo.
Lakini ngoma yake mpya na nusu umeisikia?
Ya nani?
Ya na nusu ya Harmonize na nusu.
Inaitwaje?
Na nusu.
Sijaisikia bado. Sijaisikia bado. Nikisikia nitakwambia, bado sijaisikia.
Imetrend sana mtandao.
Sijaiona, sijaisikia bado. Mimi namba mengi sijaisikia.
Tukirudi kwa upande wako, kumbuka kwa ukubwa wako nadhani kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na wewe. Okay, tumeona kuna Kumbuka Online TV.
Yeah.
Project ipoje ipoje? Mbeleni tutegemee kutakuwa na TV ama ni project ambayo
Tayari TV tayari ni uzinduzi tu bado. Kumbuka Online TV ipo. Na ina makao makuu pia. Mimi sio mtu ambaye nilikaa chini sijakurupuka, na tarehe 8 mwezi wa 6 ndio naizindua rasmi Kumbuka Online TV ambayo makao makuu yake ofisi itakuwa pale jengo la NHIF, sawa, floor ya juu, sawa. Tuna Alpha D8 ambazo kwa branding, tuna kamera 16, sawa, tuna mic 16. Kila presenter wangu ana PC yake, sawa, na ana wifi. Unapoenda kokote una free wifi ya kuweza kufanya jambo lako. Sitaki mambo sio uniambie hujapandisha. Kila mtu ana kamera, ana PC yake na ana mic yake, sawa, na gari pia. Sio mnakuja mmeloa hivi.
Kama vile mnakimbia watoto wa shule, unakuja branding. Waandishi wa habari tunachodharauliwa, tutaki kujenga kwenye branding. Kwa hiyo Kumbuka TV inakuja kumheshimisha mwandishi wa habari ambaye kwa namna moja au nyingine atasimama kwenye brand. Kwa hiyo tarehe 6, tarehe 8 mwezi wa 6 ndio Kumbuka TV inazinduliwa rasmi.
Dr. upo kwenye tasnia ya habari na unafanya habari.
Yes.
Na kuna watu ambao wameshatangulia kufanya kile ambacho tunataka tufanye. Utofauti mwingine zaidi ya vile ambavyo umevizungumza kuhusiana na watangazaji wako, kuhusiana na vifaa ambavyo unavyo, content. Tutegemee nini kwenye upande wa content?
Tegemea makubwa. Kwanza takriban Kumbuka TV itachukua vijana zaidi ya 80. Sawa, Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti. Lakini cha pili, Kumbuka TV imetaka mtu ambaye anajituma. Kwanza jua historia ya Kumbuka. Mtu ambaye ameanzisha hiyo Kumbuka TV ni mtu ambaye hakuwa na ndoto za kuwa mtangazaji. Utangazaji ulikuja for talent, lakini baadaye akaenda kutafuta nini? Taaluma. Kwa hiyo ukizungumzia Kumbuka TV ni different kwa sababu inakuwa access vijana kuweza kujikwamua kiuchumi na kupata ajira, sio kibarua. Mnaenda mnalipwa 50,000 50,000 20,000, no. Kumbuka TV inakupa ajira ya kabisa, full mkataba kwamba wewe ni mwanafamilia na utafunzwa jinsi ya kujibrand. Ukifika sehemu unatakiwa, mimi nitakuja kupata mabadiliko makubwa. Mimi nataka Kumbuka TV mwandishi wangu wa habari, msanii ndio ampate mwandishi wangu wa habari, sio Kumbuka TV mpate msanii. Sio, unaelewa? Kwa ubora content, msanii ndio anatakiwa kupate wewe, akwambie nataka kufanya interview. Yeye ndio usimame na mic yako kama hivi ya Kumbuka. Yeye ndio atakufuata kwa sababu anajua jambo ni la moto. Ndio tofauti wangu. Si force content, bali content inipate mimi.
Okay, sawa. Tupo pia kwenye ushereheshaji, ni MC. Dr. Kumbuka ni MC mkubwa ambaye anafanya mengi makubwa.
Yo.
Kuna vijana ambao wapo hapa katikati ma MC. Unahisi changamoto gani ambayo wao wanayo wakiondoa wanaweza kufika sehemu ambayo wewe umefika?
Cha kwanza jiamini. Cha pili jua unachokifanya, kipende. Unachokipenda utafanya zaidi ya mara tatu, mara nne. Lakini kikubwa zaidi ni kucheza na audience. Cha mwisho, confidence mbele ya watu. Unaposimama kwenye event watu 600, 1000, watu 800, inategemea na event unazofanya, labda wedding, send off au anniversary au event ya kiserikali. Confidence litawale jukwaa, litawale stage. Jifunze kujua rafudhi ya R na L, unaelewa vizuri eh? Inawasumbua watu usalama, usalama. Umeelewa vizuri eh? Usijue hizo, itakufanya kupa access kubwa. Kwa hiyo mimi nasema cha pili, cha mwisho ni kubrand. Hata kama una kazi nyingi, jibrand ili uende sehemu ambayo kubwa zaidi upate mafanikio. Watafika. Hata mimi pia nilianza mdogo mdogo. Mimi nilianza MC 30,000.
30.
30,000.
Ndio.
MC Makempu, stage hamna, stage gogo la mnazi. 30,000. Leo hii ukija kumchukua Kumbuka ujipange, sababu utakutana na brand kwa ofisi, lakini pia na crew kwamba Kumbuka Entertainment inakuja, sound, video production, kila kitu, hadi buffet ipo kwenye Kumbuka Entertainment.
Kumbuka nimeona pia umesherehesha miongoni mwa event kubwa, lakini pia kuna harusi nyingi kubwa za mastaa ambazo umezisherehesha. Hapa karibuni sijaona nyingi nyingi sana. Nataka nifahamu kabla ya kuchukua kazi ya mtu na kwenda kuifanya, unazingatia nini kwa huyo mteja wako?
Of course mimi nazingatia kwanza aina ya event unaenda kuifanya. Cha pili malipo. Mimi hata kama unafanya shughuli uwanjani, unanilipa hela yangu unayotaka, mimi haina shida, mimi I don't care, nafanya kazi. Lakini mimi soko langu kubwa ni event za wanawake, event za mikoani. Mkoani kuna hela baba. Kwa hivyo.
Okay, hapo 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 Kumbuka, nataka kujua kitu kimoja. Umesema kwamba unafungua hiyo online TV yako hapo.
Tayari, yani sio kufungua, bado uzinduzi.
Bado uzinduzi. Nataka
Teaser tayari ishafanya teaser, watu wanaangalia kwenye page zangu. Na ofisi tayari.
kujua kitu kimoja kutoka kwako. Watu wengi wamekuwa wamekimbilia sana kwenye hili swala la usajili wa watangazaji. Tunaona bana alivyozindua tu King pale Crown, tumeona usajili umetoka huku na huku na huku na huku. Wewe usajili wako utajikita wapi kwenye, au utachukua watu wale ambao wanatoka skuli, au utaanza kubomoa kwenye media kubwa?
Mimi nataka mtu ambaye anajua nini anachokifanya. No talent, no school. Sitaki education, sitaki nini. Mtu ambaye anapenda anachokifanya, lakini mtu ambaye ana rafudhi ya kusema kwamba huyu anafaa kuzalisha content. Sawa. Kwa Kumbuka TV kipaumbele kimekumbuka zaidi kwamba mtu ambaye elimu ipo, lakini ndani ya Kumbuka TV itakupa nafasi wewe mtangazaji ambaye una elimu. Nikikuona una kitu. So unaenda kusoma jioni. Mbona mimi kama mkurugenzi nisoma jioni mpaka kumaliza degree?
Sio jambo dogo, utasoma jioni. Tenga muda masaa 2, ingia shule, kasome. Ili kesho lengo langu niliwanyanyua watu wana talent lakini kawapeleka kwenye taaluma. Ndio lengo langu kubwa.
Nakumbuka tulianza na project ya kuwasimamia wasanii wa muziki wa Singeli na kuna baadhi yao pia ulionyesha nguvu yako na wakaenda.
Wengi, Waxi, Meja, watu hamjui hiyo story. Wengi sana nimewashirikia mimi. Kama Waxi mwanangu, Meja mwanangu, Kinata, mnaona tu. Lakini nyuma yake nasimama mimi alafu sionekani.
Naendelea na tunachokifanya ama sasa hivi tumesimama kidogo?
Wasanii wa Singeli hawana shukrani.
Kwa nini?
Hawana shukrani, wabebeki kama vile viroba vya cement. Ndio maana nimeacha sasa hivi, kama kuwekeza, wekeza kwenye vitu vingine basi.
Lakini kuna ambao wanahitaji nguvu yako pia na wanajua kabisa.
No, hawana shukrani, wazito kama chuma cha jimu.
Tumalizie sasa Dr. Kubuka, tukuache ukapumzike bana. Kuna video ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya mtu mzima Harmonize akiwa kwenye penzi zito na Posh Queen.
Na Posh Queen. Mwacheni jamani amsuke mkewe. Asanteni.
Okay, asante. Alikuwa ni Dr.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.